Mwenye akitaka kunitoa, akitaka kumwaga ndo nampatia masikio. Wataka kumwaga?
Nasikia wewe nakuona kwa Boscan.
Wataka kumwaga?
Rudia, rudia ka
Okay, unataka kunianika?
Motherfucking wewe.
Unataka kunianika?
Aya.
Kwa hiyo niko na maua kwa masikio, si niko na maua kwa kinembe na matako.
Na ulikuwa unasikiaje?
Aya.
Lakini nikuulize Pesh, kwani mlidinyana msimu tu? Nimeona video.
I think Pesh alienda kulia kidogo because alitoka out of camera. Naomba tu guys mnicheze na live goal yangu pale juu. I'm gonna pin one of my live goal. Thank you kwa mwenye ameniaccomplishia. Wacha ni pin donuts ziko haraka, alafu watu wa roses mfuate. Yeah, she cried. She even cried. I wish nani Oscar nisaidie na hiyo recording mahali alilia. Oscar nisaidie na recording mahali alilia guys. Watu wa roses accomplish my rose pande ya roses pale life goal kwangu imekuwa accomplish. Alafu watu wa donuts, hebu nitumie sweetheart my
Huyo ni wewe ukisema moa. Kama ni na nyege. Umesikia akisema Mosa live. Ya Mungu, mimi nimeona video sitawahi. I will never heal. I will never be the same. Sisi nimchukia Yesu. Ya Allah.
Haya.
Wewe, wewe kwa kiti.
Amepanuka kiasi gani mpaka Steve Nice ameshtuka?
Raia kuna hiyo confidence na amebadilika. Yesu ni Bwana.
Mnasikia vile wanamcheka?
Wacheni ile Mosa Live MC Chris. Mosa Live baby.
Bigi. Bigi.
Toka kwa simu yangu mbwa hii.
Unakuwa na akili nzuri wewe.
Akaambiwa mpaka atoka kwa simu yangu umbwa hii.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sikiza.
Yeah.
Pesh, after she came to the US, aliona vile tunaishi. Alikuja kwa Steve, tulienda naye kwa Jemima, nilimzungusha around. Pesh akaniambiaje? Biggie, I would love to relocate here. I was the one. Thank you guys. Thank you for the gifts. Gift nice and that. Lazima niseme thank you for the gift. Eka ni mimi, my birthday. 1987. Ah, hiyo si yangu. That's not my laptop. Tumia chukua hiyo. Hiyo ni mamake.
BigDaddy, use your time wisely. Kizungu hicho, eh?
So I told her I could help her relocate. Ni vile Pesh hata kuja sema ukweli hapa because I know she can twist word and she can twist tongues. Compensation mniite Bitter X. Mimi I've been anything. Mniita kinyonge, cha ukimwi, cha upara, hizo haijai affect. So Bitter X, Bitter X ni small thing to me. Call me something bigger than that. Bitter X is a normal name. Move on and all that stuff. It has nothing to do with me. Huyu msichana Boscan, the last time she came here, wacha niongee kuhusu the last time because that is the most important part. Tuliagree hakuna kupost vitu. Juu nilishikwa sababu yake, si mliona nilibeba hapa juu juu. Mkundu asubuhi nimetoka kumwaga mbore sijaosha. Nikaenda wapi? Nikapelekwa cell. Si alikuwa masimu zangu hapa mpaka watu wakademand arudishe masimu. Si mnakumbuka hiyo time?
Yeah.
Si watu walidemand arudishe simu zangu?
Yes.
Akaenda wapi? Akaenda mahali alienda. Mimi ni
But at the end of the day mna dating maajabu na siko ubaya, mna dating ya kina nani guys? Anjitichi, hi. Welcome once again guys. Na lakini mna dating maajabu hii TikTok. Moja ulizanga mnanga sense of humor ama mnanga sense of what? What are those? Hizi ni maajabu gani hizi zenye mna date? Mtu anatoa siri zake, anatoa siri kutoa siri. Get a life bana. Hey, BigDaddy.
Nilipotoka jela cause mara pili mlichanga nikatolewa na bond cause ile ya kwanza sikupatikana na makosa kubwa yenye I was not a threat to the society.
Aibu.
I was released on bail. Dina, thank you. See you there, my girl.
Imagine, no?
Nikafanya nini, Boscan? Nikatoka nikarudi. Nilipotoka hii mara pili alipokuja US, she bought a ticket because she was like, "Oh Biggie, nimekumiss. I know things hazikufanya vizuri. I didn't mean all this zifanyike." Akafanya nini?
Alinunua ticket €900. I didn't even pay a single cent. Kama nadanganya aseme. Ticket yake alijilipia.
Huku niambia ni emotionally down. If I can come and see you and sit with you, you are going through shit.
Jesus fucking Christ. Can you just
You can lie.
No, Big Daddy, wewe
You can lie.
Mimi nimeenda bana. Mimi sina
alikuwa amemute, wewe umemuuliza swali Big Daddy. No, wait. Big Daddy, wewe unamuuliza swali akujibu, akikujibu unataka kutoroka. Umesema aseme yes or no, anakujibu afu unatoroka. That's wicked. Hiyo ni wicked unakuwa stop being wicked na gani which is called wicked. Kitaiwa huko huko.
Thank you, Clomo.
Mpeshi, chukua mic. Big Daddy, ni wewe ndio unakimbia.
Thank you, Clomo Delay. Thank you very much.
Uliza swali, ulikuwa wewe ndio unatoa maelezo. Alitakiwa kukujibu, si ndio guys?
Nice, name.
Peshi, chukua mic. Umemute wewe Peshi, umemute.
Mjibu alafu ni mute immediately. Si kwa nataka kujibisha. Nataka kupatia hata 5 hours aongee, arant amalize. Aliniambia unaona venye anakunywa sana 24/7, akaniambia, "Pesh, babe, I'm going through something, I'm emotional, hizi vitu za koti zinani drain. Can you come and see me? Do you have time?" Nikamwambia, "Okay, me I don't work 100%. I work 80%. Every month I have like 10 days free." So hizo 10 days nikamwambia, nikasema maybe I will put 7 days.
I don't work 100%. I do not work 100%. I work. Atedu, I work. Hi, Mama Jasmine.
Nikuje nikuone. So nikaenda nikaka x x x kwa job. I choose the days which I want to be free. Aliniambia, "Nakipitia babe, can you come? I'm drinking as fuck, napitia. Kuja tu nikalishe unione." Mimi juu ni mjinga na nimempenda, si nikaenda. Alafu sasa hiyo ndo anakuja
Ati I work 80%. Ati huyu Peshe si wa Maina Wanjigi Secondary School.
Kuniambia sijui ati ulipanda, sijui uliniambia umemiss. Like seriously, he can lie. Na haezi ku have conversation. Na nimewaonyesha hapa, ameniambia hataki kuniona na mwanaume yoyote. Na hata wai nipatia peace. That's what ameniambia.
Eh?
And I showed you the proof. Si umesikia kwa Vero ameruka? Amesema nini? Amesema, yeah, Vero, I told you what I wanted you to hear. So na mimi namwambia, uko na Vero, niwache basi ni move on. Vero nimemblock, tuna clout chase, siko na yeye, sijui nini.
Thank you, Yoni.
Na amesema kwamba usisahau pia amesema kwamba the way unavyozidi kutoa hizo voice note ambazo ulimrekodi ndivyo pia anaweza kuchezesha mkidinyana live na sura zenu zinaonekana.
Sawa, aende achezeshe, mimi sina shida, achezeshe. Hizo voice record nimetoa juu ana shida akisema mimi ndio nashinda kwa WhatsApp nikisimp. Boscan nimekutania kamera hapa. Umeona ni missed calls nikiwa kazi, nilikuwa job, nikamwambia hata amepiga mpaka video call, nikamwambia sishiki video call yako, umeshinda kwa live ukinitukana. Unataka kuniona kwa nini? Leave me alone. Ananiambia shika saizi. Kwani guys, si mumeona ama ni nini? Amenitorment nikiwa kazini leo, nikamwambia mpaka nikamwambia nitafutwa kazi, let me be. Hataki kuniachilia. Akaniambia atani let me be the time nitatoa, nita log out Danko.
Si ni parrot.
Nikamwambia Danko is using my account. He is not using your account. Nime move on, ume move on. Boscan, mimi nikitoka America, Big anachukua mwanamke. Huyu ndio ako, mwa. Huyu ndio ako, mwa. Si nilichoka na nikajiondoa. Nikamwambia I am tired with this back and forth na hizi drama. Unanidalisha kwa live. Ninakuja nikirusha panda ndege nikirudi mwanamke ndio huyo.
Allow me to massage my ego. Siamini kama huu ni Pesha na rant. Guys, sijui kama mna feel hii recording vile na feel. Hii recording ni tamu hata kushinda orgasm. Yaani hii recording, hey, mi sijaichezesha tangu nianze analysis. Sijaichezesha recording, inataka silent. Yani ningekuwa naweza kuvuta bangi naenda tu pale kwa balcony. Na gonga ka kitu kangu vizuri alafu narudi tena. Si, nasikia vizuri akirant. Sijui kama ni mimi nasikia vizuri akirant akipitia hizi mambo zote. Pesh. Hey. Yaani ni Pesha na rant hivi guys. Hey. Guys, watu wa 2023 ndo wanaelewa ni nini tunamaanisha. Nani time is money.
Tafadhali, mimi hata siko kwa English yake. Yaani mimi nasema yani nafurahia vile ana rant.
Mwa, mwa, huyu ndio wako, huyu sijui ndio nani, huyu ndio kusema. Then I got tired. Let me be. Move on. Amefungua live ngapi leo? Nimeamshwa 4 am ananitukana. Nikimaliza kazi saa 7, saa 8, nikashtuka, nikashewa live. Hako live ananitukana. Ananuka. Mkundu ananuka. Makwapa inanuka. Ananuka jasho. Rolona aliwacha. Aliwacha baby oil.
But
Mimi nilimwachia katakundu ya red. Alikuwa amechukua katakundu yangu ya black chafu anusange. Nikamwambia acha nikupatie yenye imeoshwa usichukue. Hebu muulize by the way.
Wait, hapo patamu, too much information.
Sina kuna simu kwangu. Pandisha maka.
Sasa kata kundu chafu mwanaume pia ufanyie nini? Shit. Anyway, twendeni naye na hawa watu wako na maajabu ya Musa na ya Firauni bado hatujaiona. Nipatieni handat tano tukiendelea guys. Tembo jike kuja na akaunti yako my dear. Atianuse. Wanawake mtakuja kunyonyesha maneno. Ameshaachwa mpaka na Danko Sofia. Guys, twende nalo nataka tu kusukuma sukuma. Brenyo, thank you. Kama kuna mtu ako na donut anisaidie. Too much information bwana. Twende nalo guys, niko 61 na nataka kupush nifike number 58. One more hundred to go, one more hundred. One more hundred pale hivyo juu mnaweza nipatia pia donut. Haya, number 9.
Kwa nini umpatie katakundu ambayo haijaoshwa?
Hata yeye alinipatia t-shirt. So mimi nikiondoka nilivuta pale anaweka maboxer nilivuta nikapata katakundu yangu ya black hapo. Nikamuuliza katakundu yangu ya black inafanya nini hapa na hata ni chafu nilikuwa nimetoa.
Ah, usicheke, usicheke na inasikitisha sana.
Muite, kuja muulize kama nadanganya.
Ehe.
Nikamwambia acha nikupatie safi, nikampea red. Na sijui ameificha wapi.
Kwa kazi yake ni nini sasa? Labda utuelewe.
Mtu tu normal hapo ni nini funny? Mtu tu normal na si ati tunaekelea Pesh. Mtu tu normal ni nini yenye unaweza find hapo funny? Mimi naifind like utoto kiasi. What's funny there? Hizi ni kama ni aibu tupu. What's funny there guys? Jehovah Jireh. What's funny? What is she laughing about? It's so disgusting and embarrassing at the same time. Shit. Guys, power tap the screen. Nifikisheni hata 10,000 watu wangu.
Ya kunusa, akinimisa na nusa.
Very embarrassing.
Ananusa kwa mbele au kwa nyuma?
Sasa ile iko na mbele na nyuma, ananusa tu, sijui ananusia wapi.
Na wewe pia inasemekana pia na wewe uliondoka na shati yake.
Boscan, samahani Boscan, nilikuwa nataka nijue,
Alinipatia shati zake alinipatia mbili.
Eh.
utakundu ni nini?
Juu mi the third trip sikubeba manguo mob.
Hata ni string.
I think I was going like 5 to 6 days.
G-string.
Yes.
Ngoja. Okay.
Ah, sorry. Na mute.
Yeah.
The third time I was going 5 to 6 days. Sikuwa nimeenda days mob. So mi nimezoea nikienda place nabeba manguo kama tatu tatu. So hii time nisema wacha nibebe nguo kidogo. So nikamwambia anipatie, si unavanga shati za mtu wako, that's normal. So akanipatia shati zake mbili zenye hazimfit. Sasa ndio nikiondoka nikapata amechukua katakundu yangu ya black ameweka kwa boxer zake. Ndio mimi nikamwambia,
Easy baby.
hii katakundu umechukua nini na
Na wewe mbona uondoke na shati yake ya blue unainusa makwapa?
Shati zake mbili alinipea. Ama what do you mean shati zake?
Kuna shati pia uliondoka nazo za kwake naweza kunusa.
Oh my goodness.
Zile mbili alinipea juu hazimtoshi tena.
Welcome my abujubuju. Nilijipata jana tulidrop, hata sijui nilidrop wapi.
Oh.
Sio za kunusa. Yeah.
Mbona inasemekana kwamba Danko yeye ndo alipanda na akaunti yako kwa Samir akaanza kumtrigger Big Daddy.
Sasa hata nikuambie, nimeshinda nikikurudia hii story.
Big Daddy.
Dango alipanda kwa Samir akamute. Samir akasema hi Pesh. Dango ndiye akashtuka, hata ameingia na Pesh.
Tuliangushwa na puzzle.
I think hata Dango alikuwa zake. Akasema, oh. Akaulizwa hi Pesh, akasema hi. Ndo Samir akasema huyu ni nani? Akasema ni Danko.
Sasa Samir kusikia hivyo akapigia Bigi. Bigi unagongewa. Ilianza hizo vita zilianzia hapo by the way. All that time Dango alikuwa amemute Boscan. Dango wasn't even talking. So venye Bigi alipigiwa akasema, hawezi kuwa na Pesh, mwambie afungue kamera tuonyeshe. Hakuna.
Thank you, Zibebi. We have my Lily mwenye anasema, but I believe Pesh, there are men who love dirty panties and even you don't wash your kitty. Ai. Ai. Zibebi, congratulations for reaching member level 11.
Pesh saa ngapi? Hawezi, anadanganya. Mwambie afungue kamera, nakuja, nakuja. Si ndio akakuja. Dango hata hakuwa anamtukana, he was silent. Sasa venye alifika pale akaanza kumwambia fungua kamera tuone kama uko na Pesh. Hauko na yeye, yezi kakua. Dango akasema niko Germany. Na Dango hata amekuwa, Dango has been coming to Germany. He's a citizen.
Citizen where?
Ya wa America. Ameshinda kwani nyinyi mmejua Dango leo?
No, Danko kwenye recording Danko ali unmute nilikuwa hapo. Alisema kwamba wamesha kutomba, umelala, umepumzika.
Sasa akusema amesha kunitomba.
Nilikuwa hapo.
No, Boscan, sema nilimwambia aje?
Ushamgonga.
Niliambia Samir
Alafu taste of men, taste of men, taste of women ina matter a lot. Pesh akachana na Big Daddy akachukua Danko. Danko mwenyewe kuongea ni kama kona slow speech. Danko anakaa ni kama ni mlevi umbwa. Yaani sijui Pesh ana attracting what kind of men manzi. Heri nikae single, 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 single. Guys, mimi wacha nikae single. Na si kwa ubaya. Ai, my friend. Tuko na nani? Tuko na Tembo Jike anasema Pau, you attract who you are. Hapo kwa kuattract who you are, wacha nijipige makofi. Ai, yes, you attract what you like really hizi ni manini? Ma PhD za walevi. Ana attract PhD za walevi. Hey.
Kwa hapa but Pesh amelala.
Ushamgonga, amepumzika.
That was no. Sikusema nishamgonga. Nilisema niko hapa Pesh amelala. Samiri ndiye alisema akasema aje?
Oh, kwa hiyo hospitali hapo.
Wakati alikuwa anapigia Big Daddy, yeye ndiye aligeuza story akasema Danko amekugongea mpaka bibi amelala.
Alifly jana.
Sasa sio kama ndio umemtrigger sasa unamwambiaje Pesh amelala na hayupo?
No, mimi unajua nami acha nikwambie, unajua mimi nilikuwa nimepanda live, ni kama saizi niingie kwa akaunti yake nipande like kitambo, like nilikuwa nimeingia asubuhi na akaunti yake. Sikuwa na by the time na request kwa Samir sikuwa najua kama niko na akaunti ya Pesh. Unaona? Kupanda huko ya nilikuwa nafikiria nazurura na akaunti yangu.
Oh, so wewe ulikuwa unazurura na account yako kumbe umepanda na account ya Pesh.
Sasa wakati nime request nikaona Pesh ameingia, nikashangaa aje, kwani Pesh anaingia na mimi na request? Eh? Sasa ile time yenye Samira alikuwa ananigotea ndio basi.
We, hebu ngoja kidogo boss. Hapa kuna
Kumbe ile account ni mimi nilikuwa nayo, ndio nikakumbuka, oh shit, asubuhi nilikuwa nime
kuna disrespect. Bwanangu si broki. Ile place nimetoka ndio nilikuwa nateseka, please.
Abrokini kwa sababu aliahidi anarusha mnyama hapa na hajarusha.
Ah, minyama hata naweza tuma hata minyama 10. Mimi ndio na control bank ya babe.
Mwambie arushe kama kweli.
Mimi ndio na control bank ya babe.
Usijifanye ana benta na kikiumana baadaye.
Ina Boscan.
Sasa Boscan, Boscan, mi nimekurushia nini hapa mara ngapi?
Eh,
Sasa mi am not a brokie. Hawa wenye wanatype acha wametuma na Bigi. Acha waendelee kutype.
Bwanangu si broki.
unajua unatakiwa uapprove, lazima uchangamke bwana. Prove them. Ni wazobusofu.
Hakuna cha kuprove hapa. Bwanangu si broki. Kule nimetoka ndio nilikuwa nateseka.
Midomo inaongea, vitendo vinatenda bwana. Acha vitendo vifanye.
Kitu yenye mimi sipendangi ni kuprove.
Yeah.
Acha mimi nikupanga mimi mwenyewe.
Haya, focus. Kwa hiyo Pesh, umesema kwamba Big Daddy hayo mapenzi ambayo yuko nayo na mapenzi ambayo Kiswahili jamani, nimeshakuwa Mkenya, mtanimaliza sasa hivi kinanichanganya. Umesema kwamba mapenzi ambayo yaliyopo kati yake yeye na V hakuna mapenzi, alikukatalia kwamba huyo anafanya naye block.
Na imagine DK, acha nikukatishe.
Hata alisemanga live siku ingine akasema tuna vitu za kuclout chase ndio hata alinipigia akaniambia nikamuuliza si huyu demu wako Vero si umpatie attention, akaniambia vitu za kuclout chase ndio zinakusumbua. Nimemblock kila mahali. Nimecheza sasa akisema ameblock Vero kila mahali, so mimi nikashtuka ameblock Vero kila mahali aje na alifanyia birthday, unaona?
Babe, unajua, babe, unajua. Acha nikukatishe babe. Unajua ukicheza sana because I see you not very strict with this thing. Ukicheza mimi nitasendia Boskani vitu hapa hivi.
Na mwenye anaongea ni Danko. Mwenye anaongea ni Danko, mwenye anaongea ni kama anarudi na nyuma. Mkijua ni Danko. Tap tap the screen and heart me the host. Welcome guys, kama huja follow Pau, follow Pau. This is our new account inafanya vizuri do msijifanya mjaona tuko kwa League B4. Ya tuko kwa League B4, nataka kuisukuma wiki kabla iishe nione kama naweza ingia B1. Tuende nalo but support yenyu mtu wangu, support yenyu tapa leo hata mngenifikisha 100 nione kesho kama ndaingia ikiwa B3. The more you tap, the more live yangu inaingia FYP. The more you tap, the more live yangu inaonekana FYP. Nipelekeni kule FYP mpaka nione TikTok ikinitumia pale hivyo. Ajuko zinatumianga mtu. Guys, nipa watapieni. Danko wa US.
Ya anike huyu mwanaume. Nataka alie venye alikufanya jana akalia.
Ala. Kuna vya kumwanika au ndio maana Big Daddy anasema utoke kwa hiyo account. Kuna vya kuanika pia na wewe.
Of course.
Aje. Vitu gani hivyo?
Thank you Pico.
Pesh.
Oscar, ukiona tumetulia hivi jua tu tumetulia for a reason.
Na inasemekana kwa Pesh alisubiri Big Daddy amelala pia kana anampiga picha anampanua. Kwa nini unampanua Big Daddy Pesh unampiga picha na wewe? Ulikuwa unategemea kitu gani?
Hakuna hata sina picha ya Big Daddy yoyote.
Mimi hatujaifanya hizo ujinga.
Ni vitu gani utamwanika ambapo sio kumpanua?
Ah, mimi sianiki uchi wa mtu, simwaniki, wacha yeye afanye.
Me I don't do those stupid.
Mimi sina uchi wake, I have nothing.
I don't do those stupid things.
Kama ako nazo yeye ndiye atapata nguvu yake, aende aweke but I will tell you this here hapa kwa kamera. Big Daddy hakuna uchi anaenda kuanika. I will tell you this for free here, mark my words here.
But amekutumia viwansi na umeiona.
Hakuna viwana amemtumia.
Boscan, mark this word. Akianika Boscan, akianika na kuletea lion.
Danko, usimwongelee.
Big Daddy akianika uchi wangu saizi nakupatia lion.
Ni kwa sababu anaishi majuu, sheria zipo but
Nakuletea lion saizi. Akiamua akianika saizi uchi wangu.
Si ndio nakwambia mimi Boscan, acha nikwambie, mtu mwenye ata make big sasa alie ni mimi.
Akianika na kuletea lion saizi.
Acha jaribu, acha jaribu.
Big Daddy, kwa nini ulimpatia kwa nini
Tunaenda pata 9 alafu tuende 10 tutoke hapa tuingie Judge Cinderella.
Mimi nacheza music kila
Na nimekam kunotice madem nowadays tumekuwa so desperate, tuna date men so that to date. And kusema tu kweli, hata ukiangalia yule mtu mwenye pia Black Cinderella na date, it's so one thing I do not understand kwa nini hizi issues zimeanza. Temalocha ameenda Seattle Pau, sijui official Sunday. I do not understand women nowadays tuko aje. I think we are desperate ama sijui ni nini na happen na sisi manze guys, tuna date vituko, tuna date vituko nowadays. Ni nini by the way ili happen kabla nifike hii part 10? Ebu women to women comment section. Real Deal amesema desperado. What is happening with women? Ni njaa ya mjulus, njaa ya kutom, njaa ya kukulwa ama ni njaa ya nini guys? Because tukishatoka kwa Pesh tunaenda mpaka kwa was than ya Pesh. Kuna mahali nyege imewahi ua mtu? Wanawake, kuna mahali nyege imewahi ua mtu? Na wauliza comment section, kuna mahali nyege imewahi ua mtu? He or she died because of nini no? What's wrong with us bwana? What happened with us women? Ni nini natuhapenia? Unachukua garbage, uchukue tu garbage ama what's happening? Tunatumia bangi mbichi sawa nowadays. Hey. Low self esteem, ah?
Scatter.
Hata kama mnanitukana comment section, lakini mimi ndo mtetezi wenu hapa juu. Comment zenu hazisomwi.
197.
Mimi ndo mtetezi wenu hapa juu. Any comment nawasomea na hivi. Nitukaneni
Guys, so kuni hizo tutaanalyze kwako kesho. Mimi sitaki vita na yeye, yeye endelee na vita, but ajue anajua kenye tulifanya. If she go low, I will go under.
Yes.
What did I tell you?
Until then, I dare. Until then, chill. Conversations, those are normal things.
Imagine.
Najua niko na
Ngoja, ngoja, ngoja.
Guys, tunaendelea pale. Mnasikia Swale kwa background. Swale ni goon for hire and Swale sijui what happened my friend, jana ameshauta kutoka na kitu. Sijajua kwa nini Swale hajaretire kukua goon for hire. I make sense nowadays. Nowadays watu hawapendi vita, nowadays watu hawapendi micharazo left, right and center. I think nowadays watu wanataka tu watu wenye wamefocus. Mcharazo ya hapa na pale sio mbaya, but do not exceed. Usiifanye sana ikae kama norm. Kuna venye watu huchoka. So I'm asking guys, nisaidieni pale accomplish my life goal ya donuts. Donut nne zimeremain pale so that a new goal iweze kuingia. Only four donuts guys, four donuts pale juu. Kama kuna mtu ako na donut anitupie donut nne ama tano.
Nice, hebu push hapo kwa anga vizuri. If she
Namjua ex wangu amefika all the way from Okaro, Okaro baby.
Mambo ni mbaya. Guys, munifollow, nilipoteza account. Munifollow guys. I lost my account, please.
That's really Umesikia?
Nimekwambia akiandika na kuletea Lion Boscan hapa hivi. Nimekwambia he knows exactly
What you gonna do?
What I'm gonna do. He knows exactly what I'm gonna do. Akiandika na kuletea lion huu hapa mimi saizi. Nimekwambia hivi.
Boscan, woji huyu Pesha na hali more than Biggie. Na anashinda akituita mabrogi brogi.
Akiandika na kuletea lion hapa kwako saa hizi.
Janko, hii vita umeingilia zaidi na hii vita si ya kwako, utakuja kutukana vibaya.
Akiandika lion hapa kwako.
Mimi siingilii, huyu jamaa ndiye ananiingilia. Mimi I was very silent. Unajua si saizi hata anakuanga na troll all the time.
Unajua hii vita ni ya Biggie na Pesha.
Na yeye na yeye, let me tell you BK.
Ukiingilia utaanikwa vibaya.
Yeye alikuwa ameona, I think at one point or the other ni kama ameiona na anaongeanga na Pesh.
Okay.
But mi nilipatianga chances. The first time nilikuwa nataka kuongea na Pesh kitambo before hata Big aanze kuongea na yeye.
Oh, okay.
Niliacha, unaona.
Pesh au ni masikio.
And then the second time nikampata kuna Big, nikanyamaza kabisa.
Masikio yako
Nikanyamaza, unaona. Sasa wakati amemwacha nimeanza kuongea na yeye again ananifuata. But now we strict, na mimi namwambia sasa we know we not going there anymore, you know? Huh? Sasa ako hapa anasema eti yo, hii huyu ni mali, unadhalilisha aje mali wewe? Takunyorosha hii hiyo nini yake itamuua hii Amerika.
Tunaenda yacht birthday yangu 12 July. Takuwa kwa yacht. Watu wanunue kamba mapema.
Kumewaka.
Pero
Lazima nikwambie kwa kweli. Vero amewaka moto anasema
unajua yule mama
Vero, take example with Okaro. Kwanza Vero
Andikisha Okaro na hujai sema hata uko na uchi yake ama anything sensitive yake.
Exactly.
Kabisa.
So what happened is this.
Ya Okaro na ya Watch.
Vero ako na hiyo sensitive. By the way, Vero ni mtapeli internet.
Eh?
Mimi na Pesh, the reason why we the same
Aliniambia kuna mpaka uchi ya Watch walirekodi kila kitu ya Watch na Okaro.
Tunapenda mtandao.
Wait, umesema Aluoch amedu?
Ako na mpaka video za Aluoch wakidinyana na za Okaro ameziweka zote. He told me hakuna mtu arekodingi. I swear nikufe hivi. Ana recordingi kila mtu. Ako na uchi za Okaro na ako na uchi za Aluoch. That's what he told me. Na hawezi kuanika. Ndio nakwambia Biggie haezi hata kunianika. Ako nazo, yes.
Na BK, acha nikwambie huu mtu akona repercussion, ni kama amenini amelaaniwa. Unajua wakati nani alienda huko Pesh, wakati Pesh alienda Seattle. Unajua alileta story ingine yenye haikuwa inabamba, sijui kama watu wengi walikuwa wanaichukulia serious, but aliongelea tu ile ya kupita.
Pita like kupita na wakati. Alafu akaiongelea hiyo story, mi ndio nilicatch hiyo story. That's why nilianza kutext Pesh again, nikamwambia aje kama ile time yenye alikuwa na ule baby mama wake ule mwenye huyo mwingine mwenye aongeangi na yeye, Okaro alimpatia dose akaingia akamhost, unaona? But akamdhalalisha ndani ya nyumba ya Okaro, unaona?
Sasa hizi mambo zote kipindi chote Pesh akiwa kwenye mapenzi na Big Daddy, Danko uliingiaingiaje sasa hapo?
No, mi niliingia na Pesh, Pesh mi nilikuwa nimpenda kutoka kitambo before hata aingia aanze kuongea na Biggie.
Na mbona kuja kwako kaenda kwa Biggie?
Okay, Pesh, okay, let me be clear to you, Boscan. Wakati nilikuwa naongelesha Pesh alikuwa kwa ndoa.
Ala.
But there was no way ningemwongelesha. There was no way ningemwongelesha sababu nilikuwa najua alikuwa kwa ndoa, but nilikuwa najua sababu nilikuwa nimefuatilia.
Babake walai, mimi sipendi unapeleka na mtaratara na kupa masikio, mara unaingia kikombe. Niko hapa kukusikiliza tu hivi hivi na unichangamshi. Olundi, changamka. Pesh. Kwa hiyo una uhakika kabisa kuna vinembe vya Okaro vinakuja. Na nani mnapigia kuja. Na nani mnapigia kuja. Na nani mnapigiana simu kuja. Na nani mnapigiana simu kuja. Na nani mnapigiana simu kwa matusi hapana.
Tukingoja pombe kama. Alo tena ameenda South Africa. Ah, nani? Ah, last born tunakuja huko kwako na
Kwamba uende ukafa utoke ukanunue pombe, unaacha kocha aende.
No, pombe imefanyikaje? Steve alikuwa na mtu yake kwa simu yake, pombe ikarudishwa.
Wewe,
Unajua they don't wait for you.
Wewe ukitoka sasa uko chai unatupea chai hapa, wewe ungetoka uende kwa duka.
Jesus motherfucking Christ, man.
Waenda huko.
Umeenda vacation uache simu chini, kila saa ni hapa. Uko internet. Uko unatuonyesha.
Wewe ukiwa na pesa, wewe ukiwa na pesa, wewe
Unatuonyesha penthouse. Unatuonyesha
Gani
wewe ukiwa na kwa TikTok.
Unaenda vacation ama unaenda kuonyesha
Wewe ukiwa na pesa unaenda kwa TikTok.
Ng'ombe hii. Sisi hapa na kamera kila mara uko hivi.
Wewe.
Unazunguka unazunguka unaonyesha kila kitu. Hata unataka kudina
Wacha ishe, wewe, wacha ishe.
Sia wewe.
Umbwa
Je.
Ngoma tutasikiza kwa Bwana Yesu. Ngoma za nini saa hizi na kina Umani? Kuna mtu ameanguka hapa ni Danko. Pesh. Unaongea naye ndio maana ameanguka. Kwa nini unampigia simu akiwa hapa jua akizungumza? Na unajua wewe ndio utasababisha Danko anaanikwa hapa.
Angalia chini niangalie kama kuko.
Wacha niseme boss, I feel like I don't want to include Dango in this.
Sasa kwa nini anaingilia ingilia ingilia tu?
Juu anaona ni kama like so unajua tu ukiwa na mtu unaweza kumtetea, so wacha tu, I feel like wacha akae mbali juu
Anataka kulia. Anataka kulia. Ile
the relationship is new.
For how many months?
Lakini saidi
Na hizi nywele alishuka ni mbaya guys. I wish ningewaonesha.
Nakwambia naambiwa business class guy. Na sasa hiyo umetoka mbali kwa umaskini.
But nani 3 days ago recording inaonekana wewe na nani na Big Daddy mkitana bed.
Asijamuita babe. Big, nani boss, Big amekuwa kisibu kwangu. Big anataka turudiane by the way. Big amekuwa akiniambia the thing
Yake ambayo usema
niko na namba ya Tony au watoto wa America na I communicate with them here na my emails and the Big knows it.
Ala.
Eh?
Yes. Mwambie aanike saizi kama yeye ni mwanaume. Na kuletea lion and I teach him a lesson for his life.
Aya.
Mtakuwa mkimwona hivi live, mnasema Pesh, wewe ndio dawa yake. Mwambie anike saizi na kuletea lion. Woo.
Pesh,
Na recharge saizi akinianika, akianika uchi wangu na recharge nikuweke lion saizi.
Ati mwambie anike nikuletee lion huu. Nani anaongeanga hivyo? Ati mwambie nianike nikuletee lion ati huu. Yaani vile lion uguruma, ana make mpaka sounds za lion.
Hey, aki TikTok.
3 days 3 days ago, Pesh, uliongea hivi na Big Daddy, mlikuwa kwenye simu.
Sahi sahi na recharge saizi niko
Ati it's a dare. Ati who? Hiyo ndio it's a dare. Ati mwambia nianike ama nikulete lion. Who? Ish.
3 days ago.
Lion who?
Anika.
Wait.
Hapo alikuwa ananipigia juu ako frustrated.
Anakuita babe na umekaa kimya na ni siku 3 zilizopita na huko na danko already.
Nilimwambia we can remain friends, we don't have to be in a relationship. Boscan, there is no relationship pale mimi na Biggie. Relationship imeisha. It is finished and it is not working. Hakuna wenye nitashuka, nitachukua ndege, kitambo nimeshashuka, sijui anadinya munani, sijui anakisi nani. Mwanaume hata anaweza dinya hata kuku.
Eh?
Hata umbwa. Mimi sijaiona mtu ako na inaitwa libido ama like unataka kila kitu. Mimi sijawahi ona hivyo. Hata ana ile principle, hata ile he doesn't even know how to say no. Like hata yeye anajua nimemeet best yake and I said no. Like unaweza kusema there is, you can say no. Si ati ukiona kitu yenye iko na shimo tu unatamani, hata umbwa unatamani.
Kwa hiyo popote penye shimo alikuwa anaingiza.
Ati nini?
Unamaanisha popote penye shimo alikuwa anaingiza?
Hiyo sijasema.
Umesema na libido kila mahali anaingiza. Sasa naona mara umesema kwamba kwenye masikio anamwaga.
Wacha nikwambie. Biggie ako in love. Biggie ananipenda na hata we move on. Ataniongelelea leo, ataniongelelea kesho, kesho kutwa, na tutakuwa hapa kwa TikTok. Biggie hata wai, hata saa hizi akitoka kwa hii live, atanitext hapa. Anytime saa hizi utaona text zake zikiingia. Can we solve it? I need you back. Sijui amechanganyikiwa.
Mpigie mwambie hivi sasa, kama kweli unajiamini, mpigie simu hapa hapa, mwambie Big Daddy, kama unajiamini unataka kunianika, anike hizo video nikuonyeshe.
Ngoja nione.
Mpigie kama una kifua na una avocado.
Aya. Part 11 loading. Simu inaitana. Simu inaitana. Tunaenda part 11 guys, simu ya kuitana. Power tap the screen and heart me the host, road to 20,000 taps. Thank you team gifters. Thank you my moderators na mafans wangu wote, karibuni sana. Tuende nalo, it's 9:43 am Kenyan time. Na niko hapa, niko hapa guys, chai ni mwecheche mwecheche. Tuende nalo, first citizen in the building, go getter ameingia. Fatuma, usinijazie comment section Fatuma, utatafuta kazi kwingine. Okay, thank you.
Najua.
Halo.
Okay. Unasemaje PESH MUSAU?
Umepoa? Umerant ya kutosha?
Tuko tayari tayari. PESH.
Alipigia Big Daddy na akamuongelesha with this soft voice. Guys, mimi I'm that kind of a person. If I try, I move on. Sijui kama mko watu kama mimi ama ni nini. I can neza realize mistake yangu and try nirudi nyuma, but if it's not working, it's not working. Mimi wacheni niwaambie, ningekuwa Pesh, hiyo simu sipigi. Hiyo kuambiwa nipige simu sifanyi, ni kula uchungu yako, songa nayo mbele mbele. Yani alikuwa dared na Boscan apige Biggie na akapiga Biggie na akaongea with this tone. After ameambiwa ananuka, ananuka jasho. After ameambiwa ananuka kama beberu. Thenge kwa Kikuyu. Oi, aki huyu mdem amependa Big Daddy. Oi.
Aki amempenda Big Daddy. Aki amempenda. D, thank you for the heart. Aki, hebu ngojeni kidogo turudishe hii recording cause haijaenda mbali. Wamoro Mwaura mtoto wetu, ginya ka heart me mwana witu. Heart me peke yake Wamoro Mwaura, mae zobu zobu. Ati part ya kunuka inanichekesha aki, we wacha tu ni kubaya. Na mimi I believe Biggie Pesh ananukanga jasho. Inaitangwa kukuwa digmatized. Twende nalo guys, wenye hawajanitumia heart me nipatieni heart me tatu. Nifikishe heart me tatu pale juu 300 heart me's. Wamoro Mwaura amesha join club, niko 298. Any other person Sarah nisaidie na heart me. Na vile dhenge hunuka vibaya, hata ndio nimeshangaa. Mamush, asanti sana. Aya, Tamara guys, nisaideni na heart me pale juu, nimebakisha heart me mbili. Nimebakisha heart me mbili. Two people wa join nini yangu. Only two people with the heart me, it's only one coin. D, thank you D. Aya, one person to join. Lopez, thank you for the follow, ninakuona guys. One person to join my nini, my club. Asanteni sana kwa wenye ya tuko 301. Asanteni.
Ah, Steve, si wewe unashika simu.
Najua.
Halo?
Okay. Unasemaje Pesh? Umesahau?
Umepoa? Umerant ya kutosha?
Tuko tayari tayari. Pesh.
Ah, Steve, si wewe unashika simu. Achana na Biggie, achana na Biggie aongee. Steve, this is not about you. Achana na Biggie aongee. Mimi sijakupigia wewe.
Okay, nikuulize. Okay, nikuulize. Kama ulinipea mkundu, mbona nisirant? Ulinipea mkundu, mbona nisirant? Nitarant mpaka Yesu arudi.
So unatakaje? Unataka kumove
Kama ulinipatia mkundu, kwa nini nisirant? Thank you my gifters. Wanawake hivi ndo tumefika kukuwa disrespected and still unapiga simu kukuwa tena disrespected tena again. Mimi hiyo simu singewahi piga tena. Once bitten, twice shy. Ah, Far Citizen, level up spark number 9. Kama ujiamini ndio unaweza chukuliwa ndogo, but if you believe in yourself na kama unajipatianga what we call self love ama respect, you will never allow any person to disrespect you. Hivi vile Pesh anakuwa disrespected and still ako na the audacity ya kupiga tena simu. I don't understand mahali women na self esteem yetu ilienda. I do not understand. Mimi self esteem yangu nayo imefika mpaka kwa kisogo. We, wangapi self esteem imefika mpaka kwa kisogo? Kwani kumove on inakuchukua dakika ngapi kumove on? Wanawake ni nyinyi nauliza, nawauliza na mumenyamaza ki, hamtaki kujibu hapo kwa comment section. Inakuchukua masiku ngapi kumove on? This Pesh alikuliwa hiyo simu tu kama ni mlevi. Maybe she did not know. Mi na usani kama Pesh alikuliwa hii simu tu akiwa mlevi and she's not proud of it. Mimi sijui. Sijui. Alikuwa anajua? Hey, amezoea. We Koni. Yani, sijui kama hii recording inawasumbua akili. Hii recording inakusumbua wewe? Mtu amekuita all, amekuita hizo majina zote, unanuka jasho kama beberu, akikukula anafunga mpaka mapua. Wewe hauna masikio, macho zako zimeingia ndani kama za shosho, sijui all those names. Na still mwanamke Ndio anamtafuta so that they can reconcile. Kiburi ya wanawake mlipelekanga wapi? Nataka kila mtu aende akarokote kiburi yake, guys. Maureen Njoroge, ebu ende ukarokote kiburi yako. Kila mtu aende kwa kiwanja mali ulikuwa umeacha kiburi kaichukue. Niko na one minute, kila mwanamke aende akarokote kiburi. Sitaki kuwaona bila kiburi. Mulipeleka wapi viburi zenyu? Tunataka ile kiburi ya mpaka kule Tumbukutu. Unawacha mtu anateseka mentally. Haya, nasema mwende mkarokote kiburi, wengine wamekalia viti. Nasema mkarokote kiburi zenyu, wengine mumekalia viti. He?
Mwenye akitaka kunitomba, akitaka kumwaga ndo nampatia masikio. Wataka kumwaga?
Nasikia wewe nakuona kwa Boscan.
Wataka kumwaga?
Rudia, rudia
Okay, unataka kunianika?
Motherfucking wewe.
Unataka kunianika?
Haya.
Kwa hiyo niko na maua kwa masikio, si niko na maua kwa kinembe na matako.
Na ulikuwa unasikiaje?
Haya.
Lakini tuulize Best. Kwani mlidinyana msimu tu? Nimeona video.
I think Pesh alienda kulia kidogo because alitoka out of camera. Naomba tu guys mnicheze na live goal yangu pale juu. I'm gonna pin one of my live goal. Thank you kwa mwenye ameniaccomplishia. Wacha ni pin donuts ziko haraka, alafu watu wa roses mfuate. Yeah, she cried. She even cried. I wish nani Oscar nisaidie na hiyo recording mahali alilia. Oscar nisaidie na recording mahali alilia, guys. Watu wa roses, accomplish my rose, pande ya roses pale life goal kwangu imekuwa accomplish. Alafu watu wa donuts, hebu nitumie sweetheart my
Huyo ni wewe kusema moa. Kama ni na nyege. Umesikia akisema Mo Saliva? Ya Mungu, mimi nimeona video sitawahi, I will never heal. I will never be the same. Nimtukia Yesu. Ya Allah.
Haya.
Amepanuka kiasi gani mpaka Steve Nice ameshtuka?
Raia kuna hiyo confidence na amebadilika. Yesu ni Bwana.
Mnasikia vile wanamcheka?
Wacheni ile Mo Saliva MC Chris. Mo Saliva baby.
Biggie. Biggie.
Toka kwa simu yangu mbwa hii.
Unakuwa na akili nzuri wewe.
Akaambiwa mpaka toka kwa simu yangu umbwa hii. Toka kwa simu yangu umbwa hii. Heart me the host, guys.
Akili yangu nilipoteza, si nilifanyia brain surgery.
Okay, wacha sasa Biggie nikuulize, wewe shida yako ni gani by the way?
Nilifanyia brain surgery.
Unataka nini? Mbona unataka kumove on?
Shida yako ni wewe kunianzia vita yenye ujue. Unajua mimi napenda vita. Why did you start a war that you cannot finish?
Okay, basi ebu make peace sasa. It's too much. I'm tired.
Haya.
Haya, sema ukweli kwanza, malizana kwa Boscan, useme ukweli. Malizana kwa Boscan alafu kuje kwangu.
Ah, kwa live yako sikuji, Biggie, sikuji kwa live yako mimi.
Rudisha mkundu hapa. Hapa ndio vita ilianzia by the way.
Maureen Njoroge.
Malizana na Na kwanza ambie Boscan umedanganya vitu vingine unasema. Na pesa, mimi nakwambia ukweli, najua na record.
Asirekodi, niko live. Niko kwa Boscan, nitarekod aje? Nitarekod aje na niko kwa
audios? Mimi nilikuwa na record videos. Okay,
Okay, sasa watakaje wewe? Watakaje?
Can you admit tulitengeneza video?
Ati nini?
Najua umeniweka kwa speaker nasikia hata mimi ujue na kuzoom na kuona kwa Boscan vile unajifanya fanya kama umechanganyikiwa na nini na your purple hair. Ujuaje? Boscan, sikiza hii. Boscan, this is for you. Akwambie tulitengeneza video za ngono kama sita, sijui ni sita ama ni tano. Zilikuwa ngapi? So kama anakuja kumwaga chai, Pesh, usimwage chai nusu, mwaga chai yote.
So unataka kuandika hizo video lini? Unataka kuziandika kama?
No, you started the fight. So I was
Sasa unatakaje? Unataka nikunyonyeshe?
Wacha nikueleze kizungu. Wacha nikueleze kizungu backwards leo.
I'm a German. I'm a German. English niliachia kwa airport. Kizungu niliachia huko Moi International Airport. Umesikia? I'm a German, please. Okay.
I I was starting unakuja kwa vita na tools zote. Hebu toa masikio moja watu waone.
Ukitaka kumwaga si ulikuwa unamwaga kwa masikio ama? Unakumbuka?
Akasema ati aoneshe masikio na Pesh akaonesha masikio.
Hiyo ni masikio ama hiyo ni chapati?
Chapati na wewe ni gasia wewe, bloody fucking wewe.
Alright.
Uko tu sawa, Pesh, uko tu sawa.
Sorry, Betsy.
Big Daddy, wewe nimuongeleshe sasa. Bigi.
Mwambie pole.
Bigi, unafaa
Maskani kweli mazee.
Bigi, you are too much.
Big Daddy ni kama bado anakutaka, nimegundua kitu kama hicho. Ni bado mnatakana nyinyi wawili.
Wacha tu wewe tu.
Hebu toka kwa simu yangu.
Nataka nipeleke wapi Boscan?
Bwanangu anapiga.
Nipeleke wapi?
Wewe bwana, toka kwa simu yangu, bwanangu anapiga.
Umesema alikupa mkundu ndio maana hutaki kumwacha.
Bwanangu anapiga.
Au subiria. Mko na maneno?
Eh.
Pesh, kumbe ulimpatia vitu vya ajabu ndio maana Bigi amechanganyikiwa. Unajua mwanzoni alijua hauko live. Unampigia labda msoti mambo. Alivyo zoom akagundua uko live ndo akaamua kubadilisha mambo. So ina maana bado mnatakana. Bado anakutaka. Alibadilisha mambo ghafla baada ya kugundua kwamba uko kwa internet, yani uko kwa live. But mwanzoni alikwambia hawezi kukuacha kwa sababu ulimpatia nani?
Welcome Blaze.
Sasa hiyo sio kipochi manyoya, ulimpatia kitunguu, kitunguu swaumu. Peshi ni huko ajabu sana. Mpaka Steve Ness ameshtuka. Huyo
Watu wanafanya vitu za ajabu huku kwa mtandao na Bigi itabidi mumusaidie kumove on. Hizo video basi ananyonganga nazo so.
Ananyonga nazo. Unajua kile ukiinuka mimi naangalia kiti. Huwezi elewa hizi mambo. It's too much information.
Nataka kushuka nikeka nyimbo kamoja ni dance nitoke.
Bado muda hujafika. Unashuka unaenda wapi?
Nitakuja kwa live yako Boscan 12 12th July kwa birthday yangu. Tutakuwa kwa yacht. Jamani. Kupendwa raha, alafu kuna pesa. Huu wa broki broki. Yaani unatoka kwa umaskini.
So the way nilivyokusikiza unaongea na Big Daddy hapo, Big Daddy hatakuacha.
Big hawezi niacha. Boscan Big atanitorment mpaka nikufe. Hiyo nayo ni kitu nimejua. Big hawezi niacha hata mvua, hata sasa hivi nimekwambia hata before alale anakuwa kwa simu yangu, babe, turudiane.
Na kwa nini
Babe, I swear to the living God, mimi sijui ako na watu gani.
Haya yote Pesh tunataka mwe, kwa nini umpatie mkundu? Kwa nini umpatie Big Daddy mkundu? Hapo ndio ulipoharibu mambo. Na ndio maana amepigana.
Hakuna mkundu alipata na wewe.
Si anasema mbele ya unajua hakujua kama uko live. Amesema hii ndio imemchanganya katika dunia, yaani haamini kwamba kuna mambo ya ajabu kama hayo. Wewe ndio ulimuingiza huko. Big Daddy hajawahi kumlilia mwanamke TikTok, hakuna, ni wewe. Kwa nini umpatie kitunguu swaumu?
Nimekuambia hata wai move on na amelipua simu yangu 20 missed calls nikiwa kazini, ananiambia turudiane. Na nikamwambia I don't want.
So ina maana
Mwenye amenitumia iko kwa Udaku Trends. Basi naelekea Oscar, thank you. Mwenye amenitumanishia handout mbili kwa M-Pesa. Thank you for your support. God bless you abundantly.
Atakuwa na atambuli sana nani Danko na wewe hamtopumua hii TikTok.
Nimemwambia like tunaweza kukuwa friends but more to that I don't want. Like nani Boscan, nimechoka na drama. It's too much, unajua, alafu disrespect. Unajua kama kungekuwa na respect is okay, but mi nikitoka kule mara sijui ameleta nani, ametomba nani, sijui amekiss nani, it's too much for me. Yeah. We can be friends, we can coexist. But more than French, more than that I don't want with him. Like nimejitoa tu, it's too much. Ai, hizi drama sometimes zinachosha.
Majirani, hebu tuongee vizuri.
As well, thank you for the handout.
Unaonaje hapa? Ni kama udem, tuseme tu ukweli sasa, bila matimu. Mimi siko timu ya mtu aina yoyote hapa. Ukiangalia vizuri, Peshi ni kama hataki ya mapenzi, ameshachoka naye, lakini Big Daddy hataki kutoka.
Kuchoka nayo nimechoka Boscan. Kama ningekuwa nataka Big, I swear ningesema saizi. Before nilikuwa namtaka, nilikuwa nampenda, but mali nimefika saizi, I have released.
Thank you.
Ushai jirelease mpaka hata We can coexist, we can laugh, but I don't want anything more.
But Big Daddy anakupenda, utafanyaje sasa uko kwenye mapenzi mengine sasa?
Ah, unajua Boscan, I am tired. Unajua mtu uchoka.
Betina, emu ongea.
Mtu uchoka. Inafika mahali unachoka.
Boscan, mi naomba Pesh, naomba niongee.
Inafika mahali unachoka.
Naomba ni
Okay, chukua. Najua.
Tunaenda part 12. We are winding up with these recordings. Tunaenda pole pole. Part 12, still nataka kukumbusha watu they tap tap the screen and heart me the host. Power tap guys, power tap, power tap the screen and heart me the road. Okay, nimeona. Thank you sweetheart, nimekuona. Power tap the screen and heart me the host. Power tap road to 30,000 taps. Hata leo mnifikisha kwa hata basi 50 kama nimechoka kidogo. Alafu mazobuzobu wangu mnajijua comment section, naomba mni accomplish life goal yangu pale juu. As we continue with the Pesh Musau and the Big Daddy Chronicles.
Nimemeet Danko. He's a nice guy and we will move on. I used to love Big Daddy but not anymore. I got tired. Unajua mtu uchoka. Sijui kama unanielewa. I just got tired. I cannot go back. You have to understand what I'm saying. I used to go back before, but now I cannot go back again. There is
Huyu Pesh kwa nini hakulana na ile nyakati ya kwanza yenye alianikiwa matako? You know, sometimes unasikia kuhurumia Pesh, but sometimes unakumbuka story ya Nyako, ingine unakumbuka alijipeleka kwa mara ya pili after ameanikiwa matako akidunga kidole na the same same Big Daddy. Haku notice ya kwamba Big Daddy alikuwa kwa mission. Eh? Haku notice huyu mwanaume alikuwa na mission na yeye. Because ya kwanza iligonga mwamba, alianika mafurumbanya, mafurumbanya haikuenda sana. Akarudi wakareconcile na huyu Big Daddy, akarudi akajipeleka tena US. Kujipeleka US ndio hiyo walirekodiana video 6. Mkifanya ngono mnarekodiana, badala msikie mautamu mnaenda mnarekodiana. Yaani guys, kwani siku hizi ngono imegeuka kukua nini? Ngono za kitambo vile zilikuwa zinabamba. Sasa una feeling aje umeweka kamera mnarekodiana mkihave ngono zenyu? Like guys, hebu tuende out of topic kidogo and we start imagining. Kwani wewe unataka kwenda kwa nini haba? P haba. Umeweka tu kamera umeset, unakuliwa hata it's hard even to imagine.
There's nothing to go back there again. For what? Nikienda pale nikishuka kwa ndege ndio huyo. Huyu ndio ako amesha kisi mwingine, ameshashuka mwanamke mwingine. I cannot keep up with that. Unaona? I can't keep up with that. I got tired na nikamrelease, but yeye hataki kuniondokea. Ameniambia atanitorment as long as nimemwacha. He will never leave me in peace. But for me,
unaweza ukamblock, unaweza ukamblock.
Welcome Tigress.
Ameniambia Bigi siwezi, nikimblock saa hizi atafungua live aanze kunitukana. Ameniambia hata nikimblock atanitukana.
Oh, unamuogopa akikutukana unamuogopa.
So
All they block each other every day and they unblock each other. So wanablokiana, wanaunblockiana. These people they need bado wanapendana. Nyi upeshi kusema tu ukweli. Wewe na Big Daddy bado mnahitajiana.
Mnapendana nyinyi, you all together.
Angalia namna Big Daddy alivyokupigia simu hapa. Hakujua kwamba bado ungali live. Sauti yako imerengea, utafikiri ni kanga amenyolewa manyoa. Big Daddy naye amenyoosha sauti akijichekesha kwambia. Alikwambia neno moja, unafikiri nitakuacha na umenipa mkundu? Siwezi kukuacha.
Hakusema hivyo.
Aliongea. Majirani ni mashahidi. Alisema unafikiri utanitoroka hivi na ulinipa kitunguu swaumu. Yaani ina maana ulimroga kimapenzi. Wewe mwenyewe ukaona aibu, ukatazama chini, ukainuka tena. So it means nyinyi wawili kuachana itakuwa ngumu. Hapa watakayeumia ni Ivy na Danko at the end of the day. Huo ndo mchezo wa ndani.
Wacha nikwambie, roho yangu saa hizi imetoka kwa Bigi iko kwa Danko. What about that?
Na Danko sasa anavyoingilia story, unaona kwamba itakuwa na nafasi ya kwenda watamwanika, watamkanyaga mbaya mbovu. Na
Wa mtu kale ndio namwambia akae mbali, like hii haimuhusu. Yeye hakufanya makosa.
Biggie aliniambia makosa nimefanya ni kumpatia password yangu na mimi sijawahi mpatia password. Hiyo Biggie alicatch, by the way. Alisema kwa nini nimempatia Danko password na mimi nikimdate sikumpatia password yangu ya TikTok aingie kwa live, unaona? Nikamwambia aje kwako wainiitisha password yangu na
So unataka kuniambia Danko alifanya makosa leo kujoin na hiyo account kwenda kwa Samiri?
Hiyo ndio nikutafutia chat saizi nikuonyeshe. Biggie ameniambia the only problem nilifanya ni kupatia Danko password yangu akaingia nayo. Ndio nasikia jealousy because I gave him my account.
Imagine what.
If I log him out, nikuja na simu nyingine nikuonyeshe evidence.
No, I do, I try. Mimi hiyo najua ni ukweli. Hiyo naiamini.
Nikuja na account nyingine nikuonyeshe evidence. The only mistake I did ni kupatia Danko my account. Should I drop now and show you the evidence?
You don't have to.
He will never leave me alone. Nimekuwa ameniambia, "Pesh, I will never leave you alone as long as una date mwanaume mwingine." So he feels like he owns me. For me, I feel like he is a narcissist. Juu yeye ana move on, ako na wanawake wengine, but hataki mimi nifanye nini? Ni move on. Na niliwaambia hivi, Biggie hatawahi move on. Saizi hata before alale, atakuwa kwa simu yangu.
Hata ingekuwa ni wewe nani Pesh, ata move on, uta move on kivipi na ulikuwa unamnyongesha kinyume nyume bwana? Ata move on kivipi? Kusema tu ukweli. Sinda ananyongesha mbele, kimbele mbele. Wewe ulikuwa kinyume nyume, kimbele mbele, kikatikati. Unafikiri ata move on hivi hivi? Danko unasema
Huyu mwanamke mwenye naona hapa kuna heshima zake.
Yupi?
But unajua mtu mwenye ana engage na yeye ndiye ana heshima. So as long as you show me your friend, I tell you your character, it doesn't mean like, okay, the same fishes on the same water, the rotten fishes on the same water. Unaona?
Danko, unakunywa nini hapo?
Mimi sikunywa anything. Sasa
Changamka, ongea kama unachanga. Unajua platform ni kubwa, lazima uchangamke. Yaani usiongee kama tajiri ambao umeshashiba pesa, hapana, kwendi.
Nasema the rotten fish on the water. One rotten fish on the water is not all the fish are rotten, you know? Si fish zote zimeharibika. Sa huyu, this one here, right here, Pesh hapa. Unajua ana hang out that time alikuwa
Enyewe kusema ukweli, Pesh uko chini kwa taste. Pesh uko chini kwa unaacha mlevi unaingia mlevi mwingine tena mlevi umbwa.
Hang out na Biggie. Biggie amemletea the bad character kwake in a way, akianza kumtroll, unaona venye mnasema eti
Fish in the water. Fish in the water. Fish in the water. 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 Mtatukoma watu wa US. Watu wa USA mtatukoma. Hiyo lazima muiweke mpende msipende. Shenzi type. Water. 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 Sasa water imetokelezea wapi?
Oh, Pesh na yeye ni kama anapenda violence, kitu kama hiyo. Biggie ndiye amemfundisha hiyo character.
Omena in the water.
Wote wamefundishana. Pesh naye sio mwema, kusema tu ukweli.
Yeah, but
Pesh sio mwema, Big Daddy sio mwema, wote sio wema.
Hapo, acha nikukate hapo before hata uendelee kuongea, sababu umesema Pesh si mwema. Pesh wakati hakuwa mwema alireform. Unaona? She was reformed after she tried to move on from that the previous life. Unaona?
Uko kwenye mapenzi na Pesh kwa muda gani, Danko?
Mimi?
Tangu mliingia kwenye mapenzi ya kupeana account ni muda gani?
Pesh mimi nimeongea na yeye before hata aanze kuongea na Big Daddy.
But
Achana na hiyo before.
Tunasema mapenzi, wewe ulimpenda ndio kabla hajawa na Big Daddy, but mapenzi yenu kabla yeye lini yalianza lini? Kwa sababu unaonekana unamjua sana kuliko Big Daddy ambaye amempanua mbele na nyuma.
Sasa Big Daddy unajua mimi nilimpatia chance because unajua I was my friend.
Oh, okay.
Yeah.
Wewe ni rafiki ya Big Daddy pia kumbe.
Mimi nilimpatia chance but now venye alikuwa anamdharalisha ndio ilinibore.
Ulimgongea basi, na ndio maana basi amekasirika. Nimeshapata reason.
Hajamgongea, anamaanisha yani yeye alimpatia chance Big Daddy, na maana wewe Big Daddy ulimkubali akugongee.
Na sijamgongea, lakini No, lakini unajua hiyo hata hiyo kugongea unaona hivi venye ana count count all the time na ni bwengi sana. Sipendi. Unaona?
Danko, unampenda Pesh? Kusema tu ukweli, sio kama unataka kumtumia.
Na no, mi sa kwanza mi namtumia aje Pesh, surely. Boscan, mi niko US, yeye Pesh ako German.
Anyway,
Natumia aje?
Ngoja niwe Superman.
Ungeniuliza msichana kama ni Pesh angekuwa Kenya ndio ungeniuliza kama namtumia. Unaona?
Ngoja niongee kitu initoke sasa. Niongee kama sasa nitoke kwenye chai, niongee kama mtu mzima.
Silence down,
Pesh, kuja huko. Ngoja tuzungumze kama watu wazima sasa. This is too much. I'm sorry, tulikuwa kwenye chai but hapa nakuwa serious sasa. Pesh, ni hivi. Wewe ni mwanamke, ni mama, una watoto. Ulikuwa kwenye mapenzi na Big Daddy. Na unajua Big Daddy ni mtu wa design gani? Big Daddy sio mgeni kwenye macho yako. Unajua mazuri yake, unajua mabaya yake. Mpaka mmefikia hatua ya kurekodiana video mbalimbali. Na ukijua kwamba kuna wanawake wengi wako kwa hii platform huwa wanaanikwa usiku na mchana. Ulifanya bonge moja la mistake.
Wewe
Tusipakane mafuta hapa. Ulifanya makosa makubwa, hata kama ulikuwa in love kiasi gani, na ukijua kuna wanawake left, right, center wanaanikwa hapa, kukubali tu ashike simu aanze kukurekodi, ulifanya makosa makubwa sana. Hiyo ukaa ukijua, hata kama utacheka, hata kama utafanyaje, but chini ya maji jilaumu kwenye hilo kwamba ni kosa kubwa ulifanya. Na mimi naamini kwamba uliingia kwenye mapenzi na Big Daddy. Kwa upande wangu mimi naamini kwamba mapenzi yenu yalikuwa ni mapenzi, but end of the day ilikuwa ni njia ya kukomeshana. Kuna pilika pilika, unajua kuingia kwenye mapenzi ni mradi tu kumkomesha mtu, lakini end of the day yanatokea mambo kama haya hapa. Big Daddy kukudhalilisha, ataendelea kukudhalilisha, hata acha, ataendelea, you know that. Yeye mwenyewe amekwambia hatuacha. Sasa bora tange kuandika sasa mbele, anasema mpaka mambo ya nyuma. Tumeshtuka, mimi mwenyewe nimeshangaa. Please, kama unasema ume move on, umeingia kwenye mapenzi na Danko, usirudie kufanya the same ambao mambo yote ambayo umefanya kwa Big Daddy. Iwe funzo kwako. Tafadhali Pesh. Naongea kama Mutiso.
Na
Mkamba Mic iko kwangu, mniache kidogo, mtazungumza.
Tukuje live yako.
Mic iko kwangu, lazima tujuzane bwana, tuambizane ukweli. Pesh, mistakes zote ambazo umezifanya kwa Big Daddy usizirudie kwa Danko.
Ana advice
Wanaume wote tuko the same, hakuna mwanaume mzuri. Ikifika sehemu za siri za kurekodiana, kila mwanaume anarekodi, na asilimia wanaume sisi ndo tunarekodi wanawake kuliko wanawake wanavyoturekodi sisi. Mi naamini Pesh hauna video za Big Daddy, naamini hauna, ila yeye anazo za kwako, na ndio maana nakwambia nitakuanika.
Nimemeet Danko. It's a nice
Part 13, part 13. We are there.
Tuambizane ukweli.
We are winding, guys. Power tap the screen and heart me the host. Power tap, power tap. Thank you, Team Tapaza. 25,000K here we come. Power tap the screen. Kwa nini mnakuanga wazembe wa kunita power tapia? Eh? Power tap, my people. Power tap akiwa ye lovely. Thank you. Alafu guys, 461. Kwa nini hujanifollow aki? Wewe mwenye uko kwa live yangu na hujanifollow. Eh, haunijui, I'm still Pau the Analyzer. Ni follow tu tafadhali. Click on that follow button na tuwezange kupatana hapa masani ile masaa ya wanga. Mapema ndio best. Follow, follow Pau. Nimeona the Medic ameingia guys, nimeona Medic ameingia, karibu sana. Guys, power tap the screen. Thank you, Team Tapaza. Tuko kwa part 13. Eh?
Pesh, mistakes zote ambazo umezifanya kwa Big Daddy usizirudie kwa Danko.
Thank you, Maureen.
Wanaume wote tuko the same, hakuna mwanaume mzuri.
Hapo sasa.
Ikifika sehemu za siri za kurekodiana, kila mwanaume anarekodi, na asilimia wanaume sisi ndo tunarekodi wanawake kuliko wanawake wanavyoturekodi sisi. Mi naamini Pesh hauna video za Big Daddy, naamini hauna, ila yeye anazo za kwako, na ndio maana nakwambia nitakuanika.
Love you, Beirut. Nakupenda sana mtoto wetu.
Sasa basi, kwa kuwa ulikuwa unajua Big Daddy ni nani na unajua baada ya mapenzi yenu kitakachotokea, so troli zote, matusi yote utakaotukanwa, you don't have to come and clear it. Unataka ku clear your name. Kama kweli umempenda huyu jamaa ambao ni Danko, focus na yeye sasa. Mambo ya kuja si unataka kujibanki ili kujibanki ni kujichosha. Hakuna kitu kikubwa ambacho kinamdhalilisha mwanamke kama sehemu zake za siri. Tofauti na hapo Pesh, wewe ndio utaluzi zaidi. Nikwambie tu ukweli, Big Daddy hajali chochote. Utasema hawezi hawezi, but kama kweli alipigwa.
Ah, umenisomea ya ukweli, umenisomea ya kutosha, please I beg.
Okay, mike kwako.
Big Daddy, nimekwambia saizi Big Daddy kinianika na recharge saizi nakuletea Lion. Sasa naangusha live na recharge na kupatia Lion. Hawezi anika kitu.
Kwa kuwa unajua utamtishia na mambo ya jela.
Simtishi na anything. Biggie hawezi anika kitu.
Kwa nini ulikubali
Kuna mahali kumesainiwa hivi. Kuna signature.
Boss, I promise you. Hata
Wewe ulikubali akurekodi? Kwa nini ulikubali kurekodiana?
Hawezi anika hata mvua inyeshe hivi.
Oscar, Oscar,
Enda ulize, pigia saizi. Hawezi anika hata
promise you. Tuko kwa hii TikTok tuko hapa mpaka ifungwe. Hatujajua venye itafungwa ni lini. So long as we here, me and you,
TikTok haifungwi mpaka mtu afe. Ifungwe ende wapi?
Me and you, Biggie,
Ledina. Ledina wewe ndio ya Biggie.
at any point, Biggie akileta uji ya Pesh, I will make sure at that time of the court, Pesh ako hapa, ako US na nitakuwa nimechukua nyumba close to Biggie.
Sema mimi ni nani? Mimi ni nani wa Biggie? Duncan, sorry. Donkey, sorry. Duncan, sorry. Ngoja nimsikize Pesh.
Nitakuwa na make sure kama ameenda court.
Pesh, rudia ulichokisema, sorry. Umesema mimi ni nani ya Biggie?
That's my man.
Sasa manze, yani Danko, kwani wewe ni fala aje?
Hebu niweke kajibu kama sasa tudance tumemaliza hii time.
Unatoka unaacha manze.
Well, Boscan will block this caller. This guy is a useless person. He's a homeless person who is trying to get attention.
Yani Danko bana, umeona tu urudi uende kwa Pesh.
Ah, Boscan.
Alafu Pesh ametoka kupigwa za machapati huko.
Ah, ngoja kidogo. Ngoja, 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 Pasta mute.
We here for a talk.
Pasta mute. Mute saizi.
Wewe acha kukua mapombe hapo ndani
Mute nikwambie nani Boscan
Alafu unajaribu hapa hivi
alafu unakuja kuleta
Mwambie.
ngoja mute nikwambie.
bwakini hapa.
Amemute.
Nilikuwa kwa call na Biggie. Huyu akitaka kuja kumbe Songea kwa homeless. Huyu akiomba kuja kukaa kwa Biggie. Kataa nikuwekee evidence hizi.
Hebu rudia tena hapo.
Kataa nikuwekee evidence. Alikuwa anaambia Biggie
Hebu rudia, hata mimi sijaelewa nini
Sasa
nikuje kuishi
unasema.
wewe tulia kidogo.
kwako. Nipigie Biggie saizi usikie akikwambia ulikuwa na uongo kuja kuishi kwako.
Hebu rudia, mimi sijakusikia.
Kasia wewe. Alipiga simu, halo, Songea na nyumba. Nikakuja kuishi kwako.
Rudia, mimi sijakusikia bana.
Nikuwekee evidence saizi. Wewe mimi niko one step ahead, umesikia?
Ala.
Weka evidence.
Ghasia wewe sasa unakuja kwa address nani? Imagine unapigia Biggie unamuomba kuja kuishi kwako.
Weka evidence. Weka evidence.
Ambaye alikuwa homeless ni nani?
Nini kwani unaelewi?
Ni huyu Papsta au Sonke?
Weka evidence.
Wewe unatafuta makao ama
Mimi hata sijai
Huyo anatafuta makao
unakimbilia venye
kuwa na
bwana.
unakuja?
Sonke bana, unaniletea hapa mambo ya tiji Sonke Sonke.
Kasia wewe.
Weka evidence bana. Mimi si hiyo, uache uongo bana.
Oh my God.
Pesh, unamaanisha kwamba alikuwa naomba makazi ni nani? Ni
Ah, hata anaweza piga Biggie saizi akuanike wewe. Biggie mwenyewe tu alikuwa
hebu mpigie.
Wewe mimi nangoja evidence.
ameniweka three way call. Nilikuwa three way call. Huyu ulitaka Biggie akwambia I cannot live with you. Juu wewe ni mlevi mtapigana na Biggie.
Sasa unasema nini?
Ala.
Na Biggie aliniambia anaweza kuja ile time nitafika Washington.
Eh?
Ulikuwa unaomba makao kwa Biggie ama ulikuwa unaomba?
Kwani
Yes or no?
Mimi sikuwa naomba bana, nilikuwa namwambia nataka kwenda kupitia.
I was in three way call. Hakuna visa niko nayo. I was in three way call.
Weka evidence.
Ukia kwanza Sonkei wako wako homeless.
Weka evidence.
Ati unaambia Biggie, can I come and live with you?
We, mi hata Sonke inaishaje? Mi niko ni umeno na mtu wangu.
Ah, nani huyu anaishi kwa
Mi niko naje Sonke?
Papsa, Papsa, achana
motel hata na maisha. Ana address nani saa hizi?
Nimetoka kwa
Kasia
kudhalilisha
nyumba wewe
wewe.
wanaume wenzako.
unaniambia motel.
You have no life.
Ah,
Kama si brother yako you are nothing.
huyo anateseka huko Amerika.
Brother yangu, brother yangu, brother yangu mgani?
Yeah, kama si brother yako you nothing.
Your brother, of course, your twin brother.
Brother yangu mgani?
Nothing in front of anything, anybody.
Sasa unasema nini Danko?
Huyu
Uko hapa hivi
Brother yangu mgani?
Huyu hata amewekwa.
wanawake kutumia pesa.
Huyu anapigia Ngoja nikwambie Boscan.
Unanilinganisha mimi na wewe. Mimi naenda kazi.
Nimewekwa na sisi
Where you Close
Venye Bigi anafanya na zenu.
Nimewekwa na niko job.
Unaenda wapi close to me and in Pesh?
Ngoja tusikie kidogo.
Kama mimi nafanya kazi, Pesh anafanya kazi, unafanya kazi.
Unajua Papsa Papsa, subiri kidogo. Papsta, wewe eti wewe ulikuwa homeless hauna pa kwenda, ukampigia Big Daddy aje akuhifadhi kwake. Big Daddy akakwambia wewe unanuka mdomo wewe.
Ngoja unataka nipigie Bigi saizi uone akikuruka.
Mpigie.
Sikia, mpigie.
Ah,
Mpigie.
Nipigie akuruke saizi.
Mpigie.
Mpigie.
Venye bwanangu ameniambia niache kupigia.
Ah, wewe mpigie. Mbona unashindwa kupiga?
Ni venye Danko ameniambia nisipigie Bigi otherwise because I respect the
Sisi leo upige. Tushike hiyo simu upige.
Ampigie. Ampigie muulize.
It's because I respect the person I love. Bigi akakuaibisha saizi.
Anaibishaje bana?
Usimpige.
Mpigie. Ah. Mbona unashindwa kupiga? Mbona uleti evidence? Mbona upigi simu?
Wewe kasia hii wewe
Dankuna na wivu. Kwani
Ai bana. Ufanye kitu yote bana, ni kuongea tu mdomo za matakataka.
Lakini na wewe Papsta, hii story umeingilia sana wewe.
Unajua ile call una call Bigi, niko kwa hiyo three way call. Ukimuomba makao.
Okay, kama ungekuwa kwa hiyo three way call ungejua kenye naitisha.
Motherfucker, kama unaomba kama unaomba boma ya
Ngoja nimtext, nione kenye anasema.
Kama usimtext mpigie, atakuandika na hiyo text, mpigie.
mwenyewe makao. Kwamba kutoka jana umekuwa umenilalia, unanifuata na pesa all the time.
Wacha Oscar, wacha endelee kujiseti.
Unajua, okay, Boscan, this guy now
Boscan.
Wacha endelee kujiseti.
nikumwagie chai ya huyu jamaa.
Boscan.
Jambazi, huyu ni jambazi.
Naomba nimuulize Pesh.
Mute, mute. Mute nikuongelee
Swali moja tu.
Eh, bana, ati mimi naomba mahali pa kukaa niko na
Dakika
Mute you, mute jambazi.
niko na
Huyu akiongea
Boscan, DK, mute huyu jambazi.
Ati nategemea mimi nani na niko job. Niko job bana.
Mute nani? Papsa.
Papsa, si utulie kidogo.
Uko job uko ama uko kwa gari ya brother yako?
Nilikuwa nasema
Eh.
Unaona huyu jamaa? Huyu jamaa unajua anakuwaga na daingi Pesh.
Ala.
Unajuanga hivyo? Eh?
Eh, we, mi siwezi katia pesa kona wewe bana mimi alafu hebu niangalie alafu niangalie na uangalie pesa uone kasi tunaweza kaa pamoja.
Wewe si unyamaze.
Danko, mwenzako yuko anampigia mume mwenzio huko.
Oh, uone bana klasi yangu. Kwani uone mimi niko na class?
Ah, hawezi mpigia, sinajua. Akimpigia naona.
Danko, hebu tulia bana, uone mimi niko na class.
Ah, kwa hiyo Danko ndo ana class.
Ah, angalia bana. Ah, bana.
Danko, muulize Pesha anamtext nani sasa hivi?
Sasa mi Papsa, mi klasi yako, mi klasi
Muulize. Muulize anamtext nani sasa hivi?
We, hebu nimalizane na hii
yangu mimi na wewe inalingana aje?
Ila wewe umbwa yule.
mambo.
Okay.
Wewe, Pesh,
Kwa hiyo unaongea na Bigi sasa hivi.
Class ni kuniambia aje?
Pesh, umejaribu kuleta evidence, umejaribu kupigia Bigi, hakuna kitu yoyote.
Class unaniambia class.
Huyo papa ni hooligan mwingine.
Tuambizane ukweli. Pesh, mistakes zote ambazo umezifanya kwa Big Daddy usizirudie kwa Danko.
Bahati mbaya akapost mara mbili.
Anasubiri Big Daddy ajibu text.
Ananiambia Big ananiambia tulia kidogo naongea na Pesh.
Eh.
Ngoja, mimi hapa kando ananiambia bana Pesha na mtext.
Lakini wewe Papsta na wewe umekuwa nani sana. Hii story ya Bigi na Pesh umeingilia sana.
Na wewe naye.
Ah, mimi ni lawyer wa Bigi, sasa nifanyaje?
Wacha nikwambie Boscan.
Nika hivi chini Bigi ameniita ananiambia bana, hebu nisaidie, nimekuambia ukweli, nimekuambia ukweli.
Huyu jamaa alicall Bigi akimwambia atakuishi kwake. Bigi akaniambia huyu jamaa ni mtu wa mabangi, watapigana 24/7.
Thank you, Mama.
Ndio maana
Nani ni mtu wa mabangi?
Wewe
Iteni Bigi hapa, iteni Bigi aongee ukweli. Muiteni saizi atakuaibisha ushangae.
Amekubali, amekubali.
Usimuite.
Atakuaibisha.
Mimi ni mtu wa bangi.
Boscan, we ndio unafaa kuita Bigi.
We are winding up, guys.
Atakuaibisha.
My
Atakuaibisha ushangae.
Aya basi, Pesh, kama unajitambua hivyo bwana, muite, mbona afiki?
We are winding up.
Umbwa imagine ati hello.
Mbona afiki? Jibu swali.
Thank you, Mama Yo.
Na mimi high class.
Mbona
Songei ni homeless.
Mbona akuji?
Songei ni homeless.
Sashamuita.
Sasa Sonke na nusu aje? Sonke ni wa nani?
Umesema uko na class. Ulikuwa na date Sonke wewe.
Mimi sijai kuwa na Sonke bana.
Thank you for the handout.
Wewe ulivyoandikwa ukiwa na uchi aliyekuandika ni nani?
Mwenye aliniandika mimi sijai nyonga na mtu yote hapa TikTok.
Kuna video zako uko uchi wa mnyama na bibi yako.
No, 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 no.
Ah, ah, mimi sijai fanya hizo vitu bana.
Yaani unajiruka na umeshasema na mwenye aliniandika unataka kutupa story.
Hebu nitumie bana.
Nitumie hata mimi nione nicheke.
Sasa tatizo unajua we nani Papsta, hii story ni between yani Pesh na nani na Big Daddy. Sasa wewe umeingia tangu jana usiku.
Mimi sijaingia hivyo, ni Big ameniambia bana, hebu kuja hapa hivi uhandle kama lawyer. Mimi nimekuja hapa hivi na address situation.
Wewe ni good for hire.
Mimi ni good for hire. Mimi lakini Big ni bro wangu bana. So lazima ni mtetee the always. Na Big hizi nidanganya, nilimwambia mimi ukitaka nikufanyie mambo lazima uniambie ukweli. Na ameniambia ukweli nyuma ya tent, ndio maana nakuja hapa hivi nasema ukweli.
BK, unajua wakati Hii mambo wakati ilikuwa inaanza haukuwa BK.
Mimi sikuwa, lakini alinipeleka na rada.
No, BK hakuwa, si wewe, wewe ulikuwa. Unajua huyu jamaa Big alikuja akabeba BK wakaenda akafungua live, wakacharaza huyu dem. Walimkanyaga mpaka nikashangaa what the fuck, mpaka
Hapana, kuna time nilikuwa na defend Pesh.
nilizima actually nilizima simu nikalala.
Kuna time nilikuwa na defend Pesh.
Na Danko, ulijuaje kama Papsta alikuwa anamtaka Pesh?
Mimi sijaongea na Pesh.
Sinauliza Papsta, sikuulizi wewe, nauliza Danko.
Of course, unaona ile time, okay, acha nikwambie. Si umeniuliza swali.
Nijibu. Ulijuaje Papsta anamtaka Pesh?
Exactly. Acha nikujibu.
Mimi nilikuwa nataka Pesh.
Unaona ile time ya Biggie. Wewe nyamaza.
Nani Papsta hapa sio kwa Big Daddy au kwenye Makelele.
Ovyo sana wewe.
Ngoja, unasema mimi nilikuwa nataka Pesh.
Nyamaza, mute, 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 mute.
Olundo Meru, Down. Usiniletee Pesh.
Yes, thank you. Unajua nilijua aje boss BK? Huyu jamaa ile time ya Biggie alikuwa anakaa na Pesh, alikuwa anaingia kwa live ya kina Biggie na Pesh. Unaona? Alafu anamwambia aje Biggie, hata kama ni hivyo umepata mali. Ingekuwa ni mimi ningemlinda vibaya sana. Unaona? Vitu kama hizo unajua those are the things contributing to like, unaona, at the moment anataka kudefend Pesh in a way ananidharau, aanze in a way aanze kwenda kwa DM ya Pesh.
Sasa Danko, ni kwa umeshaingia kwenye chai, lazima ujifunze kuongea na mtaratara.
But yeye mwenyewe
Usiongee kama tajiri ambaye amechoka pesa. Lazima uchangamke. Mambo ya changamka.
Okay. Boscan, unajua mi you always know me, I always on comment section. I don't like.
Ndio umeshakaribia kwenye chai, lazima uchangamke tena mtaratara.
Sawa basi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba vita ambazo Papsta anaingia labda kumtetea Big Daddy, unamaanisha kwamba wote wanamtaka the same, wanapigania.
Yes.
Eh? Kwani Pesh hawa wanaona wa vitu gani hawa?
Na by the way, I'm not lying. Hawa watu wenye wanawatch hapa, there is some of them who knows that.
Eh?
Yeah.
Ala, kuna message naipata kwamba uchi za Pesh already ziko nje. Ngoja, tulia.
Ay, ay, ay,
Tulia kidogo.
Hawezi.
Guys, mnasikia uchi za Pesh ziko already ziko nje.
Yaani nipate ni Big Daddy.
Wewe ni nini? Informer wangu ameshaniambia kuna vitu tayari viko nje. Tulia.
Nipate ni Big Daddy. I swear I will cut a ticket straight.
Ticket from where? Ngoja. BK ni ukweli.
Kama nataka akae kwa jela
Ngoja nisome message.
Mkijua Pesh nani Boscan akipatiwa message za Pesh za uchi ziko nje, Pesh alikuwa ameshtuka, ana la kusema, ameboeka, yuko yuko tu.
Acha andike uchi ya Pesh.
Ni ukweli Big Daddy
Nikimwangalia hivi.
Danko, usinichoshe akili
Zikinifikia ndawatumia.
Na wewe.
Sawa.
Inasemekana, taarifa za kuaminika zinasemekana kwamba ili Steve Nice ahakikishe kwamba ni ukweli, amekataa kutumiwa, lakini ameonyeshwa mboro ikiingia na kutoka. Maana yake Big Daddy na Pesh wakitombana, Steve Nice ameshuhudia kwa macho yake mwenyewe kwamba hii kitu kumbe ni legit ipo. Uzuri na huyu dada yetu hajakataa, amekubali. Ayayayayayay, Pesh, hatujui kutakuwaje. So mi cha kukushauri Pesh na Danko, msibishane na Big Daddy tena.
Aya.
Tena.
Aya.
Tena.
Aya.
Si? Kwani ni kesho?
Kama aliweza kukuanika kipindi kile hapo hapo katikati mwezi wa ngapi hapo viwansi ya nyuma nyuma.
Ke aende aweke paruanja kama ni mwanaume. Ati ni so nikuwe kama mfungwa. Nikuwe akipiga misha.
No, una focus, una focus just, una focus mambo mengine yanatoka.
Hey, hey.
Nonsense.
Namkumbukia ni yeye alikata ndege. Sijui kwa nini mnataka kusahau hapo mahali. Habiba, thank you for the follow. Mkae mkijua ni yeye alikata ndege akajipeleka mpaka hiyo Amerika. Please msisahau hiyo section. Yaani alijipeleka kichinjioni mwenyewe. He, na do yake ya Mungu alijipeleka na do yake kwenda ku we Smart Donna Woman King, karibuni, nimewaona. Munifollow guys.
Danko.
Hey, Boscan naye anaweza exaggerate hata ushtuke. Sikieni Danko. Ni mbaya.
Boscan, uko na namba yangu?
Ah, sina hata WhatsApp sina.
Okay. Sasa niingie kwa DM yako.
Chukueni donut, chukueni donut, ni kama pesha nataka kulia. Kila mtu achukue donut guys, take one donut per person, twende nalo ama donut zenye unaweza taka.
Uje na biashara, usije na maneno namna hiyo unavyonichosha akili.
No, mimi nakuja na biashara.
Kutuma live unaitwa nani block block.
Me, I'm not I'm not a low key person bana. Hata kama unajua hao watu wanasema eti naongea slow. I'm not a person.
Guys, huyu haongeagi
I like being on a comment section. That's why most of the time naogopa kuingia hapa juu
Thank you for the donut.
Na Peshi ulimpendea nini?
because I know myself.
Danko, Peshi ulimpendea nini?
Mimi ama Pesh?
Wewe Danko ulimpendea nini Peshi?
Ala.
Amemwambia twende chai kidogo, sijibu hiyo. Au ulimpenda baada ya kugundua kwamba kitunguu swaumu?
Kitunguu saumu ni matako, kupeana matako.
Wanapigiana simu na wako hapa hapa. Amerudi.
Twende nalo, twende nalo guys, power tap to 50,000.
Danko.
Yeah.
Ulimpendea nini Peshi na ukijua kabisa ni mke wa mtu na alikuwa na Big Daddy at the same time?
Power tap, power tap, power tap.
Unajua BK, unajua usianze kurotate in between the question. Mimi sijakatia Pesh akiwa kwa Big Daddy. That's one thing you need to know.
Why she never choose you before?
The time
She never choose you before. Why?
Okay, let me tell you, the first time when I nilitext Pesh, kama, you know, when I wanted to simp on her, I was trying to simp on her, but I could give in, naona.
Okay.
Na ile njaro unaweza kuwa attracted to somebody, unamdai kwa online hapa, alafu it doesn't give it in. Then you keep quiet until the right time. Now this is the right time now. Right. Now I can say this. Now you see me. You see? Yeah. So that's the situation between me and Pesh. It doesn't mean like, okay, the time ya alikuwa anaongea na the time when she was in relationship, I was talking to her, but
Oh my goodness, nani umeniudhi na sauti yako?
Manina.
Oscar.
Mlikuwa mnatumia condom kweli na Big Daddy?
Tuko part 15, we are winding up. Tuko part 15. Alafu tumalizie 16, then we can move on to other things. Huh?
Manina.
Oscar.
Mlikuwa mnatumia condom kweli na Big Daddy?
Naweza kukumia mimi hakuna ukimwi niko nayo.
Eh, mimi nimemtoa.
Kwani nafikiria mimi ni mjinga wewe?
Nimemtoa Tamara.
Unajua sometimes hizi prep huwa zinapiga pembeni mambo yanaharibika.
Nani anataka kupata maukimwi? Bosca, mimi najua, mimi nishapima maukimwi. Ningekuwa na ukimwi sasa ningekuwa nimejitia kitanzi.
Kitanzi unakuwa umeyataka mwenyewe ulivyojipeleka ukujua kwamba kuna matatizo huko.
Ukimwi gani? Ukiniangalia kama niko na ukimwi wewe.
Kaumika. Na huku hakuna hata ngoma.
Na urembo
Hebu weka ngoma kidogo please, ndio nishuke kwa live yangu, nataka kwenda kuongea na bwanangu.
Na urembo pia unao bwana, kusema tu ukweli.
Mimi mrembo, hata mtu asema nanuka nanuka nini, hiyo ni bitter ex. Nimekwambia saizi before hata asubuhi bibi atakuwa kwa ile live akilia. Ii, ii. Sitawaletea evidence kesho yake.
But kama kweli umpendi, kwa nini usimblock?
Muuliza anayepiga huyo ni nani?
Ni Danko ameshuka.
Sio Big Daddy.
Big Daddy namuona hapa anachokifanya. Ni Danko ndo anampigia ameshuka hapa. Unajua huyu ndo anampigia anaenda chef then akianguka kupandishwa inakuwa ngumu. But kama kweli hawa wapendani, kwani wewe si block Big Daddy yaishi wasi communication?
Boscan, mimi nisimpende mtu na ninajua ananisumbua na ninajua sini, nisimblock kweli? Kweli?
Au labda
Wa Bigi ndio pesho ukiniblock nitakutorment. So nimemwacha tu pale aandike.
Kwa kweli wewe Peshi sio mtu wa kuogopa kutormentiwa bwana, hebu tuache kidogo. Hebu sisi ni watu wazima ndio, usitusichezee akili. Kweli unaogopa Bigi anakwambia atakutorment, wewe unaogopa kuwa tormented na Bigi?
Ile siku nilimblock alirun 3 days juu nimempiga block ya mkundu.
Kwa hiyo wewe ulimpiga block lakini ulikuwa unamuwaza. Huku unampiga block huku mwenyewe.
Alikuja na account nyingine akaniambia Peshi ni unblock na nikamwa unblock. Nikutumie tulikuwa kwa live sijui gani, akaniambia najaribu kutumia gift na iendi. Ilikuwa kitu.
Hiyo ni Wewe Boscan.
Na mimi venye napenda gift.
Hebu piga mahesabu ya mwanamke ambaye ulishawahi kuwa umtaki na anakutafuta.
Ngoja nikupe siri. Nitasengenya, nitakuja kuwasengenya nikishawashusha. Huyu Peshi kuwa kwa huyu Danko. Peshi anapenda Big Daddy ni ukweli. Huyu Danko ni kitega uchumi, anataka kula pesa zake.
Na pia
Na hii birthday inakuja.
Na pia Boscan, tukitoa kwenye tukiwateta hawa, tukitoa kwenye kitega uchumi, huyu anataka kumwonyesha Big Daddy kwamba na yeye ana mwanaume, ila akili yake iko kwa yule Big
Big Daddy. Sasa anayeumia hapa ni nani? Ni huyu Danko huyu. Hajui mchezo wa
Anayeumia ni wale wawili, mwanamke wa Big Daddy Na huyu mwanaume wa huyu
Danko na Eve. Danko.
Nasikia hiyo masengenyo ya Bosskhan na Lady Na ilifanya mpaka Pesha akawachwa na huyo Danko.
Mpaka Danko amemvalisha Amemvalisha mpaka baji ya birthday.
Hivi unamwona hapo? Angekuwa honest hapo.
Sweet.
Angekuwa honest hapo, unaona alivyonyamaza hapo, yuko kwenye simu. Angekuwa honest angekwambia yuko kwenye simu anaangalia message za Big Daddy zinaingia haziingii. Mimi nakwambia nakuchana. Kama yuko honest atuambie hapa anamwangalia nani, sio Danko.
Ndio maana
Hapo sio Danko, yani anachokifanya hapo sio Danko.
Una ni sitaki nataka huyu.
Sizitaki mbichi hizi. Kwa sababu kweli sawa, tumekubali Big Daddy anakusumbua, anakuthreaten, block. Sasa ukimblock atakuthreaten wapi?
Ni ngumu.
Yaani umblock kila sehemu, hata TikTok yako unamblock, anakuthreaten kwa TikTok ya nani?
Amerudi sasa hapa natusikia.
Ay.
Siaka siaka, au niweke siaka siaka.
Haya.
Unawezana nayo?
Awekewe mziki.
Umemute.
Ah, akiunmute muulize alikuwa anaongea na nani?
Hawezi kukuambia. Mimi na
Guys, mimi nishachoka.
Ila sasa Pesh, mimi namlaumu kitu kimoja. Kwa nini ampe mwenzake mkundu alafu amwache? Yeye mwenzake atautoa wapi mkundu na wakati Marekani ni ngumu? Wale wanawake wa Marekani kutoa mkundu ni ngumu. Hawakupi.
Lakini nayo ni ngumu. Peshi nayo umezidi ugaidi bwana. Na nilikuwa nasema, oh, sisi Wakamba. Ah ah.
Pesh, katika Wakamba we haumo, tumekutoa.
Hivi umeona Pesh anavyojiamini? Kwa nini anajiamini sana? Kwamba hawezi kutoa, hawezi kuniacha.
Kwa sababu kuna kesi inaendelea Big Daddy iko kotini ya Pesh na Big Daddy, so anafikiri Big Daddy azifanya hivyo kwa sababu itajumuisha na ataenda jela moja kwa moja, hakuna kutoka.
Na kwa nini ajiamini kwamba hawezi kuachwa?
Si ndio hiyo mambo ya mnani tena ya Rimis tena Ah.
na mkono. Sema kingine ambacho nimekiwaza, Pesh naye kuna kitu kapewa na Big Daddy, kwa sababu Pesh naye kumwacha Big Daddy imekuwa ngumu.
Aki huyo ni mdaku. Huyo na nini mdaku?
Kuna kitu kapewa na yule kaka.
Haya,
sio Big Daddy peke yake hapa.
No, Big Daddy inasemekana kwamba huwa anawapaka wanawake vumbi la Kongo, sio nalinunua wapi huko Amerika. Eti Big Daddy before waingilie wanapaka vumbi ya Kongo kwenye kichwa cha mboo. So kikuingilia hakuna kutoroka.
Anapaka mkongo ule. Wala anavaa pete, kuna zile wanavalishaga pete.
Anachekelewa na
Sasa hii eti kwenye kichwa, si ndio alikuwa naeleza kwamba eti hiyo dawa before aanze mapenzi huwa anaipaka kwenye kichwa cha tarimbo hapo.
Cha mboo.
Then ndo akishaingiza utoki tena.
Basi utoki, kwa sababu huu naye asitudanganye, huu naye anapenda. Angekuwa apendi, angeshamwambia bwana, mimi sikutaki, unanisumbua na kublock kila sehemu, na nikipanda ukipanda kwa mfano mimi nimepanda huyu, kwa nini aende kupanda kwenye live ya Big Daddy kama hamtaki? Mimi ninaweza kupanda kwenye live ya adui.
Na koti walisema kwamba hakuna hao watu wawili hawataki kusogeleana.
Sasa mbona wanasogeleana kwenye live?
Ni kwa sababu wanatakana, wanapendana ama. Danko ndo wanaumia hapa.
Danko na yule
Ule Vera si Vera, huyo huyo. Ona.
Hapa anaongea na nani?
Ni Danko.
Sio na Danko.
Nimemwona ni Danko. Nimemwona
Hapa anajifanya tu, yani hapa anamridhisha ili apate tiketi ya ndege, hamna kitu hapo.
Na unaambiwa Peshi ni professional kunyonga, anajua kunyongesha vibaya mno. Yaani ukimpigia video call, huyo unaweza kuonyesha mpaka utumbo mweupe wa ndani ya tumbo. Ni eti na Steve.
Eti anaweza kuonyesha mpaka utumbo wa ndani kwa anakunyongesha.
Last recording guys.
Unaambiwa ni professional kunyongesha, anajua mambo, anajua kazi yake, si haba. Eti anaongea na Big Daddy na Steve Nice kwenye simu moja, hiyo video call.
We, mimi siku ambayo nilimjua huyu Peshi ni kiboko. Peshi kiboko bwana. Peshi. Ah, Peshi ni kiboko. Mimi sijui makabila ya huko, sijui ni udem ni kabila gani, lakini kabila la hawa watu nafikiri ni kiboko sana.
Huyu ni Mkamba, Mkamba mwenzetu, ni Mkamba huyu.
Wakamba ni kiboko eh?
Kwenye mapenzi wanaongoza. Wamevaa shanga kumi kumi, cheni nyingi nyingi, yani akikupa, yani huyo ni Wakamba ni noma.
Anakupeleka huku, anakupeleka huku.
Ya, Ya, ni viboko, wanajua mambo, wanajua mapenzi kiujumla.
Unakosa pumzi.
Na wanakuwa warembo. Ni warembo sana. But na mapenzi wanayajua.
Wanayajua.
But na uchawi pia wamejaliwa.
Na wachawi pia ni wachawi. Kwa sababu nikwambie, wanaume kwenye mapenzi peke yake sio kweli. Lazima hata kwenye chupa umweke. Ndio maana nikauliza, mbona anajiamini sana? Kuna kitu kafanya huyu.
Huyu alitoa njiwa kutoka
Koma wewe hae.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.